Assalamu alaikum. Unajua kwamba kuna ndoa zinafanyika kila siku, lakini mbele ya Allah zinaanguka kabla hata hazijaanza. Na sababu si mapenzi, si pesa, si wazazi, bali ni kitu ambacho watu wengi hawawezi hata kukitaja kwa usahihi: nguzo za ndoa ya Kiislamu. Swali ni hili: je, ndoa yako unayoifikiria imejengwa juu ya nguzo sahihi nne za Qur'an na Sunna? Kaa mpaka mwisho, maana nguzo ya nne ndio wengi huipuuza na ndio inayovunja ndoa kimya kimya bila kelele. Sasa tuanze moja moja. Nguzo ya kwanza, mume. Lakini hapa kuna jambo watu hawalijui. Sio kila mwanaume anaweza kuwa sehemu ya nikaha sahihi. Ndoa katika Uislamu ina msingi wa mahitaji ya uongofu na uadilifu, si hisia pekee. Allah anatukumbusha kanuni ya jamii ya ndoa. Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa ankihu liayama minkum wassalihin, katika sura An-Nur sura ya 24 aya 32. Mwenyezi Mungu anasema waoweni wale wasio na wenzi miongoni mwenu na watu wema. Hii inaonyesha kuwa si kila mtu anafaa kuingia kwenye ndoa bila sifa ya uchamungu na uadilifu. Kwa hiyo kabla ya kuangalia anakupenda kiasi gani, Uislamu unakuuliza kitu kikubwa zaidi. Je, ni miongoni mwa watu wema? Pili, mke. Na hapa ndipo siri ya nyumba nyingi inapojificha. Allah hakusema mwanamke yeyote, bali amesema katika Surat An-Nisa sura ya 4 aya 34, fasalihatu kanitatu hafidhatu lilghaibi bima hafidha Allahu, basi wanawake wema ni wenye kunyenyekea kwa Allah na kwa haki za wanaume zao na wenye kuhifadhi siri na heshima wakati waume zao hawapo, kwa yale aliyoyalinda Allah. Maana yake ndoa inahitaji msingi wa uchamungu, si hisia tu. Nguzo ya tatu, walii. Na hapa ndipo watu wengi hupotea kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, la nikaha illa biwalii, bila huyu mtu mmoja mkataba wote unaweza kuwa na shaka mbele ya sharia. Nguzo ya nne ni ijab na kabul. Sasa sikiliza hii vizuri, hii ndio hatua ya mwisho, lakini pia ndio hatua ya hatari zaidi kama haijafanyika sahihi, kwa sababu hapa ndipo ndoa inakuwa halali au inakuwa shaka. Nguzo hii ni ijab na kabul, yaani ijab tamko la kuozesha, kabul ni tamko la kukubali kuoa. Mfano, wali anasema nimekuozesha binti yangu, mwanaume anasema nimekubali kumwoa. Hapa ndipo akida ya ndoa inafungwa rasmi kwa maneno ya wazi. Ndoa katika Uislamu si mchezo wa hisia, ni ahadi nzito mbele ya Allah. Na sasa swali la mwisho, je, kama nguzo moja haipo, bado unaweza kuita hiyo ndoa nikaa ya Kiislamu? Comment kwenye video hii kama umeelewa hii siri ya nguzo nne. Subscribe, share kwa mtu anayefikiria ndoa, andika comment nguzo za ndoa, na video inayofuata nitafafanua ndoa inavyobadilika kuwa ibada au kuwa maumivu kwa kosa moja tu la msingi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.